La mwisho, leo ni siku ya wakina mama, Mother's Day. Amen. Naomba nichukue fursa hii kama mtumishi wa Mungu kuwapongeza wakina mama wote. Hamna hata vigelegele. Kwa nini nawapongeza wakina mama? Wakina mama wana deserve, wanastahili heshima ya kipekee. Mtu mmoja akasema, mama ni mfano wa kuigwa na watu wote. Mama ni kielelezo cha kufuatwa na watu wote. Mama ni barua ya kusomwa na watu wote. Mama, mama, mama. Mama ni mtu wa mwisho kwenda kulala, ni mtu wa kwanza kuamka. Mama. Sio misichana ya siku hizi inalala kama mijanaume, haitake inachelewa kuamka. Mama anachelewa kulala akihakikisha milango imefungwa nini. Mimi nakaga mama, umefunga huko mama, mimi hata sijui, lakini mama anahakikisha usalama. Lakini ndio wa kwanza kuamka, madirisha yamefunguliwa, sio kwa nini? Mama. Watoto wangu wa kike mnanisikia? Msiende mkalala tu kama mijanaume saa moja bado unakoroma tu. Hapana, hiyo sio sifa ya mama. Mama ni mlezi. Lakini niseme tu ninapotoa salamu hizi kuwapongeza wakina mama wote, hasa nyinyi ambao mnaenda kuolewa na kuoa. Kuna msemo wahenga wanasema, ukipenda boga upende na nini? Na ua lake. Mnajuaga ni kwa nini? Mnajua maana yake? Kama hamjui, ngoja niwaambie namna hii. Na nitangulie kwa kusema wapendeni mama za waume zenu watakaokuwa waume zenu. Na nyinyi wanaume wapendeni mama watakaokuwa nini? Wa wake zenu. Kwa sababu boga lile boga kule mbele huwa linakuwa na kiua kilichonyauka. Sawa sawa? Lile ua kabla halijanyauka lilikuwa linang'aa namna hii, linang'aa. Likaja ndio likazaa boga. Alafu baadaye ndio likanyauka likakaa kule pembeni. Huyo mama unayemuona leo amenyauka alikuwa anang'aa, na ndio aliyomtunza mumeo na ndio aliyomtunza mkeo. Mheshimu huyo mama. Kama wewe unavyobeba hiyo heshima na kuona unastahili kuheshimika, muheshimu mama wa mwenzio, kwa sababu alifanya kazi kama ya kwako unayoifanya, alipitia mateso kama ya kwako. Usimdharau, mpe heshima hata angekuwa namna gani. Kumbuka mateso unayoyapata wewe, kumbuka taabu unayopata wewe. Unachoma vitumbua kwa ajili ya watoto, unahangaika nao, na yeye alipata taabu hivyo hivyo. Kumbuka, mthamini huyo mama, muombee huyo mama, na watu wengine watakuombea wewe. Yoyote mnayopenda mfanyiwe nyinyi, wafanyieni na wengine. Msipowafanyia, na nyinyi hamwezi kuja kufanyiwa hayo. Hiyo ni kanuni ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Usilione tu lile boga namna hii ukadharau ua ile ukaliona limenyauka. Hakuna boga bila ya ua. Hakuna huyo mwanaume bila huyo mama. Hayupo huyo mwanamke bila ya huyo mama. Hayupo. Chukua hiyo, nakupa bure kwa ushauri tu, ichukue, ifanyie kazi na maisha yako yatakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kumtolea Mungu sadaka yako? Uko tayari kumtolea Mungu sadaka? Sadaka ni nini? Sadaka ni ibada.